Yiyegereje mu ijambo ry'Imana.
Na ninawakaribisha sana kwa neno la Mungu
Te gusangira namwe
ambalo tutachangia nanyi
hamwe n'ab'iwacu nabo bavuye iriya.
pamoja na wale tumetembea pamoja.
N'ibyo kurya byacu by'uyu munsi twese.
Ni chakula chetu cha leo sisi wote.
Sema amen.
Amen.
Dusome Ibyakozwe n'Intumwa,
Tusome Matendo ya Mitume.
igitabo Luka yanditse Ibyakozwe n'Intumwa,
Ni Matendo ya Mitume
ibice 3, duhere ku murongo wa 4
sura ya 3 kuanzia kwa mstari wake wa 4.
turageza ku murongo wa 10.
4 hadi 10.
Ibyakozwe n'Intumwa, muheze mikrofone.
Mpatie kipasa sauti atusomee.
Ibyakozwe n'Intumwa ibice 3 umurongo wa 4 tugeze ku 10.
Ni Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wake wa 4 hadi wa 10.
Dusome mu izina rya Yesu. Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati:
Aha.
Uturebe. Abitaho agira ngo hari ico bamuha.
Aha.
Petero aramubwira ati: Ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite ndakiguha.
Aha. Aha. Aha.
Mu izina rya Yesu Kristu w'i Nazareti, haguruka ugende.
Yego.
Maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa uwo mwanya,
Maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa.
Uwo mwanya ibirenge bye n'ubugombambari birakomera.
Uwo mwanya ibirenge bye n'ubugombambari bwabyo birakomera.
Arabambaduka,
Arabambaduka, arahagarara, aratambuka,
arahagarara, aratambuka, yinjirana nabo mu rusengero.
yinjirana nabo mu rusengero.
Atambuka yitera hejuru ashima Imana.
Ubwo arimo atambuka agenda yitera hejuru arimo ashima Imana.
Abantu bose babona agenda ashima Imana
Abantu bose barabibona uburyo arimo ashima Imana.
baramumenya
Bamaze baramumenya,
ko ari we wajaga yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza,
bamenya ko ari cya kimuga cyahoraga cyicaye iruhande rw'urusengero giteze gusa ngo bagihe,
ryitwa Ryiza, asabiriza ngo bamuhe.
asabiriza ku rusengero.
Barumirwa cyane,
Barumigwa,
batangazwa n'ibimubayeho. Amen.
batangazwa n'ibibaye. Amen.
Amen.
Imana iguhe umugisha.
Amen. Mungu akubariki sana.
Twongere dusome Matayo.
Tusome tena katika Mathayo
Matayo ibice 26,
26
murongo wa 40 kugeza kuri 46.
40 hadi 46.
Some mu izina rya Yesu. Agarukaho abigishwa bari, asanga basinziriye. Abaza Petero ati,
Matayo ibice 26 umurongo wa 40 kugeza kuri 46.
Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 46.
Abaza Petero ati, harya ntimubashije kubana maso nanje isaha imwe?
Yesu abaza Petero na bagenzi be Yohana na Yakobo,
Yesu akamuuliza Petro na wenzake,
ese ntimwobasha kubana nanjye isaha imwe?
je, hamngeweza kukesha pamoja nami kwa muda wa saa moja tu?
Mube maso musenge mutaja mu mosha.
Mube maso musenge mutaja kugwa mu mosha.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Umutima ni ukunze, ariko umubiri ufite intege nke.
Aha.
Yongera kugenda ubwa kabiri, arasenga ati: Data, niba bishoboka ko iki kindenga, ngo kereka nkinywereho, ibyo ushaka abe ari byo biba.
Aha. Aha. Aha.
Yongera kugaruka asanga basinziriye, kuko amaso yabo aremerewe.
Aha.
Arongera abasigaho aragenda, asenga ubwa gatatu, avuga amagambo amwe n'aya mbere.
Aha. Yego.
Maze agaruka aho abigishwa bari, arababwira ati: Musinziriye, musinzire noneho muruhuke.
Aha. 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 Aha.
Dore igihe kirenda gusohora, umwana w'umuntu agambanirwe mu maboko y'abanyabyaha.
Aha. Aha.
Nimubyuke tugende, dore ungenza ari hafi. Amen.
Amen. Mwakira ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Mungu.
Imana iguhe umugisha, dufashe gusoma.
Mungu akubariki sana.
Kutusaidia kusoma.
Ngiye kuganira aya magambo dusomye.
Nataka ninene maneno hayo tuliyoyasoma.
Nyakuyemo amagambo atari menshi
Nimeondoa maneno machache hapo
ariko adufasha
ambayo yatatusaidia
kumva amenshi ndi busige.
kuelewa mengi ambayo nitaacha.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Subira ngo amen.
Sema amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Ko turaganira hejuru yo gusenga.
Tunaonena kuhusu maombi.
Nibyo naje kuvugana namwe hano.
Ni hayo nimekuja kuzungumza nanyi.
Gusenga,
Kuomba,
abantu bamenyereye type imwe,
watu wamezoea aina moja,
bamenyereye uburyo bumwe,
wamezoea njia moja.
kandi uburyo bamenyereye
Tena njia ambayo umeizoea
naje gusanga ari bwo buto cyane buheka,
nimekuta ndiyo ya chini kabisa,
nibwo buheka bw'inyuma.
ndiyo ya mwisho kabisa ya chini.
Kandi kurya kuja mu bya nyuma
Na tena kwenda kwa mambo ya mwisho,
wataye iby'agaciro. Yesu yigeze kubwira indyarya,
Yesu amewaambia watu wanafiki, akawaambia enyi wanafiki, nyinyi mnajua kufunza yale ambayo hamfanyi, mnafanya,
arababwira ngo mwandyarya mwe, mwebwe muzi kwigisha ibyo mudakora, mukaziririza ibya nyuma aho kuziririza ibya mbere.
mnadhamini ya mwisho badala ya kudhamini ya mbele.
Ngo mwigisha cyane icya cumi,
Mnafunza sana kuhusu fungu la 10,
mukaroha mukacyumvisa, abantu bakaroha bagatanga n'icya cumi cy'isogo.
watu wanatoa hata fungu la 10 la mboga.
Mwebwe mwandyarya mwe, mukibagirwa iby'imbere,
Nyinyi wanafiki mnasahau mambo ya dhamani,
mukibagirwa guca urwa kibera,
mnasahau hayo,
mukabita kure imbabazi mwarasanze ntimuzamubabarira.
mmekana huruma na hamsamei kamwe.
Mwebwe mwandyarya mwe muzobona ishano,
Enyi wanafiki mtapata taabu kubwa.
muzamutangira ibiheka mukanga mukirengagiza iby'imbere.
Huwa mnaanzia na ya chini, mnasahau yale ya kwanza.
Ikibazo dufite none mu gusenga
Shida tulio nayo katika maombi leo,
ni uko abantu baza batangirira mu giheka birengagije iby'imbere.
watu wanaanzia na yale ya mwisho na wamesahau yale ya kwanza.
Gusenga si impano, gusenga si amashuri, gusenga si uburyo, si imbaraga z'umubiri, gusenga si ukumenyekana, gusenga ni ubuzima bw'umukristo abanamwo n'Imana ye, abanamwo na Kristo.
Kuomba sio zawadi, sio karama. Kuomba sio mashule mengi. Kuomba hata sio nguvu za kimwili. Kuomba sio kujulikana. Kuomba ni maisha ya Mkristo ambapo anaishi na Mungu wake, anaishi pale na Kristo.
Ubuzima bwo kubana n'Imana mu ijuru si ukuba mu ikanisa, ni ukuba mu masengesho.
Maisha ya kuishi na Mungu mbinguni si kuwa kanisani, ni kuwa ndani ya maombi.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Si ukuba ku gitabo cya pasiteri,
Sio kuwa kwa kitabu cha mchungaji, na tena hiyo ni lazima.
kandi na byo ni ngombwa. Si ukuba mu ikanisa, kandi na byo ni ngombwa.
Sio kuwa kanisani, na hiyo pia ni ya maana.
Ariko icy'imbere, icyo icya mbere
Lakini cha kwanza cha muhimu, cha muhimu zaidi, niliambia watu wanajenga kanisa hili
nabwiye abantu barimo kubaka runo rusengero, barananiwe kubaka itorero.
na wameshindwa kujenga, wamejenga hekalu, wameshindwa kujenga kanisa.
Iri ntabwo ari itorero,
Hili si kanisa,
Iyi ni inyubako, ni urusengero.
hii ni mjengo tu, lakini kanisa ni mioyo.
Ariko itorero ni imitima. Itorero niryo rizaryubaka urusengero, ariko urusengero ntiruzarwubaka itorero.
Kanisa ndilo linajenga hekalu, lakini hekalu haiwezi kujenga kanisa.
Wubatse uru rusengero tubaye umukristo.
Ukijenga hili hekalu, wewe si Mkristo, utakuwa Mkristo.
Hapana. Kubaka aya mabati mashya meza si ukuba umukristo.
Ukijenga na haya mabati tena mazuri mapya, hiyo si kumaanisha wewe ni Mkristo.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana.
Nta rusengero ruzarwubaka itorero,
Hakuna hekalu hujenga kanisa, haiwezekani.
ntibibaho. Ariko itorero rizaryubaka urusengero.
Lakini kanisa huwa linajenga hekalu.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Subira ngo amen.
Sema amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Ahimidiwe Mwokozi.
Abafarisayo, Abayuda benshi
Mafarisayo na Wayahudi wengi
bakoraga imirimo bakagira ngo nizabakiza.
walikuwa wanafanya matendo wanafikiria yatawaokoa.
Yesu aza arabahakanira, abakurira inzira ku murima.
Yesu akakuja akawaambia ukweli kabisa.
Gusenga
Kuomba
niko kubana n'Imana,
ndiyo kuishi na Mungu, lakini kuwa kwa kwaya si kumaanisha unaishi na Mungu.
ariko kuba mu ikorari si ukubana n'Imana. Kandi ni ngombwa kuba mu ikorari.
Na tena ni vizuri kuwa mwana kwaya.
Kuririmba,
Kuimba.
nabivuze kuririmba.
Kwa anasema kuimba.
Sema amen.
Amen.
Umva mbabwire type zo gusenga,
Sikiza niwaambie aina za maombi, jinsi ya kuomba.
uburyo bwo gusenga.
Sinabubabwiye, nabyibutse Imana yabimbwiye none mu rukerera.
Mungu amenikumbusha leo asubuhi na mapema.
Wananiwe kubasobanurira bamenye gusenga kwa mbere kuba.
Kaniuliza, umeshindwa kuwafafanulia wajue kuomba ni nini haswa?
Gusenga kuba mu buryo butatu.
Kuomba ni kwa jinsi tatu.
Uburyo bwa mbere bwo gusenga, igituma dusenga abakristo, kuko hasenga abakristo nibo basenga Imana,
Jinsi ya kwanza ya kuomba, kuomba Wakristo ni Wakristo tu wanaomba Mungu,
ariko abandi bose batari abakristo bazasenga Imana.
lakini wale ambao si Wakristo hawawezi kumwomba Mungu.
Basenga ibigirwamana, basenga abantu, basenga ibindi.
Wanaomba sanamu, wanaomba watu na mambo mengine.
Ariko ugomba gusenga Imana
Lakini anayestahili kumwomba Mungu ni aliye ndani ya Kristo Yesu, na Kristo yuko ndani yake.
n'uri muri Kristo Yesu, na Kristo akaba muri we, ni wowe wemerewe gusenga Imana.
Ni wewe unakubaliwa kumwomba Mungu.
Vuga ngo amen.
Amen.
Abo rero basenga gute?
Hao wanaomba vipi?
Type ya mbere yo gusenga, basenga Imana
Jinsi ya kwanza ya kuomba, wanamuomba Mungu
kugira ngo bahabwe imbaraga n'ububasha
ili wapokee nguvu na uwezo ya kumpa Bwana utukufu.
bwo guhesha Imana icubahiro. Baza basenga bagamije, baja mu masengesho bafite intego, bafite ubukene bw'imbaraga z'Imana n'ububasha bw'Imana.
Huwa wanaomba wakilenga, wanaingia kwa maombi wakiwa na lengo, wakiwa na haja ya nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu.
Iwacu barabikoraga, bakinjira ihuduma ngo yo gusaba imbaraga.
Wetu wanafanya hivyo, wanaingia kwa maombi ya kuomba nguvu.
Burya mwari mu murongo.
Hivyo mlikuwa mnafanya vyema.
Kuja mu masengesho ugahagarika ibikorwa byawe, ukaja mu misozi, ukaja kure, ugafunga ibintu, ugafungura amasengesho ugamije, ufite ubukene bw'imbaraga z'ubumana n'ubushobozi.
Kuingia kwa maombi, unasimamisha mambo yako yote, unaenda kwa milima, unaenda mbali, unafunga mambo, unafungua maombi ukiwa na lengo, ukiwa na upungufu wa nguvu za kiungu na uwezo.
Imbaraga n'ubushobozi biratandukanye.
Nguvu na uwezo ni tofauti.
Ububasha,
Nguvu, uwezo.
sema amen.
Amen.
Ukaja kubisaba Imana, Imana ikaguha imbaraga zo guhagarara ushikamye, udatsinzwe n'uburiganya.
Unaenda kumwomba Mungu, Mungu anakupa nguvu za kusimama kamili, usidanganywe na hila.
Pasiteri yabivuze biri mu Baefesi 6 umurongo wa 10.
Mchungaji amesema hayo, ni Waefeso 6:10.
Uza uja gusaba imbaraga, imbaraga zo guhagarara mu buhunzi utagize umugayo,
Huwa unaenda kuomba nguvu, nguvu za kusimama kwa ukimbizi bila kukuwa na lawama, bila kushindwa.
utananiwe, ukomeje kubana n'Imana, ugasenga usaba imbaraga.
Unaendelea kuishi na Mungu, unaomba ukiomba nguvu.
Imana izitanga imbaraga ku basenga,
Nguvu anapeana nguvu, Mungu peana nguvu kwa wale wanaomba.
Imana izitanga imbaraga ku banyamasengesho, bagatsinda ibigeragezo byose, bahagarara habe no mu rupfu, ngo baza banezerwa ngo iyo bageze ku, iyo batumbiriye bageze ku gakikane mu
Mungu anapeana nguvu kwa waombezi. Wanashinda majaribu yote, wanasimama hata kwa mauti. Wanafurahia wakifika karibu ya mauti.
muririmbyi yaravuze ngo habe niyo ngo ntumbirwa ngiye gupfa, ngo nzogira umunezero,
Mwimbaji alisema, hata nikitazama nataka kufariki nitajawa na furaha, nitafurahia.
ngo nzishima. Sema amen.
Amen.
Abo ni abanyembaraga n'ububasha.
Hawa ni watu wenye nguvu na uwezo.
Ndaza gusobanura imbaraga n'ububasha, ndaza kubibatandukaniza.
Nitakuja kuwatofautishia hayo mawili.
Ejo narabibabwiyeho buke.
Jana nimewaambia kwa ufupi.
Type ya kabiri,
Jinsi ya pili.
buryo bwa kabiri gusenga.
Jinsi ya pili ya kuomba.
Number 1, iyo ukijijwe
Wakati umeokoka, huwa unaenda kuomba nguvu.
uzuja gusaba imbaraga. Yesu amaze kubatizwa agiye kuja mu kazi,
Yesu alipobatizwa, alipotaka kuingia kwa huduma,
Umwuka Wera waramuteruye umujana mu butayu.
Roho Mtakatifu amempeleka jangwani.
Yari agiye gusaba ihuzu, yari agiye gusaba imbaraga.
Hakuwa ameenda kuomba manguo, alikuwa ameenda kuomba nguvu.
Yagize iminsi 40 n'amajoro 40
Siku 40 na mausiku 40 alikuwa anaomba nguvu na uwezo.
asaba imbaraga n'ububasha. Yesu umwana w'Imana.
Yesu mwana wa Mungu.
Sema amen.
Sema amen.
Paulo intumwa ya nyuma utekereza nawe yaravuze ngo ni uw'icyenda.
Paulo mtume wa mwisho, hata yeye alisema ni wa 9.
Mu gihe cy'intumwa ahamagawe na Kristo.
Kwa wakati wa mitume alikuwa ameitwa na Kristo.
Paulo amaze kubambatuka
Paulo alipoanguka chini,
ageze ku mukozi w'Imana Ananiya, amaze kumusengera, yagiye muri Arabiya agirayo imyaka 3
akafika kwa Anania akamwombea mtumishi wa Mungu. Alikaa miaka 3 kiomba nguvu na uwezo peke yake.
asaba imbaraga n'ububasha gusa. Yari yagiye gusaba amazu, yari yagiye gusaba ibindi, yari yagiye gusaba imbaraga.
Hakuwa ameenda kuomba manyumba, hata hakuwa ameenda kuomba mambo mengine, alikuwa ameenda kuomba nguvu peke yake.
Ariko twebwe turi abakristo bataza binjira amasengesho bagiye gusaba imbaraga.
Lakini sisi ni Wakristo na waingie maombi ya kuomba nguvu.
Ntawe kwinjira amasengesho ngo yagiye gusaba imbaraga.
Hawezi enda kuomba nguvu kwa maombi, ni process peke yake.
Processus yagiye, ariko impunzi yewe
Jameni wakimbizi,
aho aje gusenga inda yamushize inzara
anaenda kuomba mengine akiwa wapi?
kubera inzara.
Inzara
Njaa
ikamujana agafunga iminsi 3, 4.
Anaenda maombi siku 3-4 za mafungo, Anaombea chakula
Arasengera ibiryo. Ibiryo, rent.
Ama rent ya nyumba,
Arasengera rent y'5,000.
Anaombea kodi ya 5,000 tu.
20,000. Akagira wayobewe ibya mbere uzoruhuhwera.
Wewe sasa umepoteza mambo ya kwanza, umeshika yasiyo ya maana.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Muraza ngize gutyaga mbavuze ngo duhurire hewani.
Nikiinua mkono na nyinyi mnainua yenu.
Sema amen.
Amen.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Type ya kabiri.
Jinsi ya pili
Kigomba kutujana mu masengesho nk'abakristo.
kinachostahili kutupeleka kwa maombi.
Cya kabiri.
Cha pili, Tunastahili kuingia kwa maombi ili
Ngo tukwiye kuja mu masengesho. Ngo kugira ngo twubake imibiri yacu ibe inzu y'umwuka.
Ili tuweze kujenga miili yetu kuwa hekalu ya Roho.
Umubiri wacu muri kawaida si inzu y'umwuka,
Mwili wetu kawaida sio nyumba ya Roho Mtakatifu, Lakini ni nyumba ya uasili wa mtu.
kamere. Ariko iyo usenga, iyo ukomeza gusenga,
Lakini unapoomba, ukiendelea kuomba,
urayitsimbura,
una replace, unafukuza utu wa kale.
wirukana kamere, Amasengesho azayirukana kamere.
Maombi yanafukuza utu wa kale,
Inzu ukayitsimbura ukayiheza Imana.
Alafu hiyo nyumba unaipeana kuwa ya Mungu.
Zanditse mu Efeso.
Imeandikwa kwa Waefeso.
Iravuga ngo iyo nzu irakura. Mwari mwabona indi nzu ikura?
Inasema hiyo nyumba ikakua. Je, umeona nyumba inakuwa?
Aho mwabereye ku isi mwari mwabona inzu ikura?
Tangu mwanze kuishi umeona nyumba ikikua kweli?
Niyanditse gusoma Waefeso.
Imeandikwa kwa Waefeso.
Iyo nzu ikura ni wowe.
Hiyo nyumba ikakua, Na hiyo nyumba ni wewe.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Igice cya kabiri.
Hiyo ni jinsi ya pili.
Iyo nzu irakura
Hiyo nyumba ikakua ni wakati mtu amekuwa kwa maombi, akaomba, akaomba mpaka ahamishe utu wa kale, inaondoka kwa nyumba hiyo, inaondoka kwa mwili huu.
ni igihe umuntu yabaye mu masengesho, agasenga, agasenga, kugeza aho yimura kamere ikava muri uyu nzu, ikava muri uyu mubiri, Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera bakinjira, bakabamo, ukaba ubuturo bw'Imana.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanaingia, wanaishi ndani, Unakuwa makao ya Mungu.
Dawudi yarabivuze muri Zaburi.
Daudi alisema kwa Zaburi.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Ngo yimuye ibyaha mu mutima we.
Aliondoa dhambi kwa moyo wake.
Yavuye mu byaha, ibyaha bimuvamo, wahinduka ubuturo bw'Imana.
Alitoka kwa dhambi, dhambi zikamwondokea, Akakuwa makao ya Mungu.
N'amasengesho.
Hayo ni maombi.
Niyo azatsimbura umutima, agatsimbura umubiri, ukaba inzu y'Imana.
Ndiye anabadilisha mwili inakuwa ni hekalu ya Mungu.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi. Yesu abibwira abigishwa be muri Yohana, arababwira ngo nimwankunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data azaza nanje ngo tube muri wowe, tugire makao, tugire ubuturo muri wowe.
Ahimidiwe Jehova. Yesu akaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana, akawaambia hivi, mkinipenda mtafuata sheria zangu, nami nitamwomba Baba aje nami tuishi ndani yako, tufanye makao, tuishi na tufanye makao ndani yako.
Inya.
Kweli tunapoomba, tukiwa waombezi,
Iyo dusenga, iyo turi abasenzi, itype ya kabiri, dusenga kugira ngo duhinduke ubuturo bw'Imana, duhinduke ubuturo bwa Yesu, duhinduke inzu y'Imana.
jinsi ya pili, kuomba ni ili tuweze kuwa makao ya Mungu. Unabadilika makao ya Yesu, unakuwa hekalu ya Bwana.
Nicyo gituma iyo bakurebye, Mose yarasenze, arasenga, arasenga, ahinduka inzu y'Imana, ararabagirana, arataha iwe azi ngo avuye gusenga.
Ndio sababu akikuangalia, Musa aliomba, akaomba, akaomba, akabadilika hekalu ya Mungu, akakuwa anaangaza. Alipofika kutoka kwa maombi, walipomwona ndugu zake wakapotea, wakamwambia unatuchoma, jifunike, jifunike kwa uso.
Bamanuke muri bene wabo, baramuhunga, bakamubwira ngo kuradutwika, itwikire, itwikire, Niba ushaka kutugeraho, itwikire kugira ngo tuvugane.
Kama unataka kutufikia, funika uso wako ili tuzungumze.
Yari yahindutse Imana.
Alikuwa amebadilika, amekuwa Unaweza omba, unakuwa Mungu.
Wasenga ugahinduka Imana. Sema amen.
Amen.
Yemwe ko muranyumva?
Sijui kama tunaelewana.
Twese Yesu icyubahiro.
Tumpe Yesu tukufu, tumpe Baba wema.
Twese Data icyubahiro. Nimusenge mwokagira Imana.
Muombe jameni, muombe, muombe.
Nimusenge. Paulo wari waruzuye amasengesho, Wari waruzuye amasengesho.
Paulo Alikuwa ameingia maombi.
Yageze ahantu, yambutse cya kigwa, amaze gutsinda cya kiyoka, baravuga ngo uyu si umuntu.
Alifika mahali, alipovuka ng'ambo ile, alipokuwa ameshinda nyoka yule, Wakasema huyu si mwanadamu.